Habari zenu jamani, mmeshinda poa?
Vipi huko ulikotoka na sisi umetuombea?
We, kwa lile tukio lililotokea lazima niwaombee.
Nashukuru sana mpenzi wangu.
Ila mmetrendi mjini.
Usikuwa unajidai kama mdomo wewe. Haya sasa kiko wapi? Sasa wewe utaendelea kuwa mtumwa wangu humu ndani na hautaenda popote. Hebu toka hapa. Usiniletee mikosi hapa.
Nimebeba mzigo mzito, moyo wangu unalia. Eu, Mungu wangu, nitazame kwa hili fungu nalopitia.
Niko, kuna wazo nimelipata.
Wazo gani hilo?
Kwa nini tusifanye mpango wa kumuondoa mzee?
We Chike.
Chike nini? So umesema umerudi kazi zaidi wewe?
Hata kama, lakini sio kutoa uhai wa mtu.
Sasa shida yako ndio hiyo. Mzee akiondoka duniani, mambo yetu yatanyoka hivi. Raja hawezi kunisumbua mimi na mudu.
Acha nijitafakari kuhusu hilo.
Hivi wale jamaa waliokuja siku ile, kuna mtu yoyote pale una karibu naye?
Hapana. Kwa nini umeniuliza hivyo?
Hamna, nimekuuliza tu.
Wale ni washikaji zake Chulu na mara nyingi huwa wanakuja tu kwa ajili yake.
Okay, sawa. Sasa fanya mpango uende ukanunue vitu vya ndani.
Umejuaje babe?
Si nimeona friji huko limejaa maji tu.
Nimepata wasaa kukuona vizuri. Kumbe umejaliwa.
Nafikiri sasa hivi tuna uhuru kidogo. Tunaweza tukaongea.
Hamna shida na kusikiliza shemu wake.
Hivi wale jamaa ambao walikuwa wanapiga muziki siku ile asubuhi, hasa yule jamaa mfupi, unaweza kuniambia ukweli kuhusu yule mtu? Mbona unacheka?
Hamna, swali lako linafurahisha. Maana ile siku uliniuliza hili swali na nikakwambia wale ni kina nani.
Sawa, ila nahisi kuna kitu kinachoendelea cha zaidi, na ukiniambia ukweli na kuahidi utafurahi.
Shemu, unajua unataka kunitafutia ubaya na rafiki yangu.
Ubaya upi tena? Hebu acha uoga, au hutaki vitu vizuri?
Sawa, nataka mali, lakini kuhusu kuua, mbona Chike ana maamuzi magumu sana, lakini mafanikio yanataka roho ngumu na maamuzi magumu. Kama naanza kumwelewa kidogo Chike.
Jamani, mbona unanitega hivyo? Ukweli ni kwamba yule mtu ni mwanaume wa Brista, kwa hiyo mna share.
Okay.
We hayawani, vyombo hivi hapa vingine vitakati, alafu na nguo zingine ziko nje ufue. Nadhani unanielewa. Shenzi wa tabia we.
Dai, dai. Dadi ndo wewe ulebaki kuponya jeraha, hali ya kuwa kuna ugumu utanipa furaha, hali ni tete mwanao napata karaha, hali ya kuwa kuna ugumu utanipa. Hapo mwanzo nilijikwaa, hapo mwanzo niliteleza, sio kama ninajitetea, ila dunia inaniweza. Yale ninayoshindwa kwa akili zangu, Mungu unayajua.
Usichoke shemu lake, kushare sio mbaya.
Kushare sio mbaya.
Ndiyo, kwa mfano mimi na rafiki yangu, kwani hatuwezi kushare kwako? Unajua kama wewe ni bonge la mwanaume.
Chike, hebu acha mambo yako. Nimetoka kukanywa na dada muda sio mrefu.
Achana naye bana, kwa nini nani yangu?
Si mama yako yule. Alafu babako amerudi.
Yupo wapi?
Yuko chumbani kwake.
Ndugu zangu, jamani, mimi naomba kwa unyenyekevu kabisa, naomba mnikubalie mimi nirudi zangu kwetu Ukerewe. Maisha ya hapa da yamenishinda.
Humu ndani unaondokaje brother?
Si kwa miguu.
Wewe kutoka ndani ya hii nyumba sahau.
Agu, wewe ni ndugu yangu bwana. Mimi mwenzako nina ndoto nataka kuzitimiza.
Hizo ndoto zako unaweza kuzitimiza hata humu humu ndani.
Haya, rudisha vitu vyako ndani. Na safari hii ukileta ubishi, nitatoa huo ulimi wako. Hautaongea maisha yako yote.
Basi, nimekuelewa mama. Nimekuelewa kabisa. Mimi nimekuelewa.
Acha wasiwasi.
Baba, hizi pesa zote ni za nini?
Umesahau leo kama ni mwisho wa mwezi?
Sawa. Lakini mbona hizi pesa ni nyingi sana?
Usijali. Nataka kubadilisha maisha yako.
Naira. Naira. Naira.
Ninatamani ungeyajua ninayopitia, huenda maisha yangejirudia. Nafasi ya mwisho ungeisikia. Kusilizini nilalapo unanitokea, napambana bila kuchoka, mateso nastahili kuyavuka. Makosa yangu si ya kusameka, kivuli chako bado kinanisuta.